Mradi mwingine ambao pia UCSAF inautekeleza unaitwa mradi wa tiba mtandao. Tunataka tutumie TEHAMA tuone ni namna gani inawapunguzia Watanzania gharama. Telemedicine au tiba mtandao ni tiba ambayo daktari bingwa aliyeko Muhimbili kwa kutumia TEHAMA anaweza akajua mgonjwa aliyeko Katavi anaumwa kitu gani. Badala ya kumpa referral yule mgonjwa atoke Katavi asafiri kilomita nyingi mpaka afike Muhimbili for referral, wanamwanzia kwa kutumia TEHAMA. Unaunganisha vifaa hapa na vifaa vilivyoko kule kwake, wanaweza wakamuona wakaona, hapana, hii sio referral, hahitaji kuja Muhimbili, fanya hichi na hichi na hichi na hichi. Anamsaidia daktari kuona ni namna gani anaanza. Tumeanza kuunganisha hospitali nane, hospitali sita za mikoa, lakini hospitali ambazo zimeunganishwa nayo ni Muhimbili pamoja na Moi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ile huduma ya madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya Muhimbili. Lakini vile vile hatujawacha wenzetu wa Zanzibar, tumeunganisha shule yao, hospitali yao ya Mnazi Mmoja iliyoko Unguja na Abdalla Mzee ya Pemba ili waungane na Muhimbili. Na kwenye hili tumeunganisha mpaka ile JKCI, ile hospitali ya mambo ya moyo. Lengo ni hiyo hiyo, kupunguzia serikali gharama ya watu kusafiri na kulipia referral. Tuanze kwanza kwa kutumia teknolojia tuweze kuona tunafika wapi kutoka katika badala ya kumsafirisha mtu tutumie teknolojia, alafu ikionekana imekwama then tutarudi kwenye njia ya kawaida kwamba sasa labda anatakiwa aje for referral na kufanyia operation na nini. Lakini pia nia baadaye, kuna wenzetu India wanafanya operation, hata mtu yuko mbali anafanyia operation na madaktari bingwa walioko katika maybe Muhimbili, anamwelekeza kwa sababu madaktari wote wanajua procedure, wanasaidiana na kwa kufanya hivyo itapunguza sana gharama za serikali, lakini pia hata za Watanzania wenyewe watapunguza ile gharama ya kusafiri kwenda kufuata huduma mbalimbali.